Ya serikali ya kutaka kudhibiti imani za kidini. Mungatana amesema sheria hiyo inalenga kuzuia watu kuhubiri imani potovu zinazoweza kusababisha maafa na wala sio kunyima watu uhuru wao wa kuabudu. Amesema bunge la Seneti lilikusanya maoni kutoka kwa viongozi wa dini zote ambapo zinazotambulika katika taifa la Kenya. Hivyo basi sheria hiyo haitaweza kuhujumu dini yoyote. Aidha, amesema serikali inalenga kuzuia matukio sawia na yale ya Shakahola kutokea mbeleni ambapo watu walipoteza maisha yao kufuatia imani potovu.
Hatujapitisha hiyo sheria, lakini tuko na proposal ya hiyo sheria, na wakati itaenda public participation, hata kanisa kubwa kama AIC nao watatoa maoni yao kama kuna vitu hawataki. Tuweke sheria mzuri kupinga maharamia wasitumie dini kumaliza watu, ambusi hivyo. Yeah, that is what we are doing. So sisi pale Senate tulichukua maoni ya wananchi, tulichukua maoni ya watu wanaenda kwa temple za Wahindi, tulichukua maoni ya African religious leaders, wale wanafanya African traditional religion, tulichukua maoni ya Waislamu, tulichukua maoni ya Wakristo, yaani dini zote ambazo tunazijua hapa Kenya tulichukua maoni yao, na wananchi pia. Watu walituambia serikali ilikuwa wapi wakati watu wanakufa? Nyinyi ndio you are in charge of the security na usalama wetu. Serikali ilikuwa wapi? Hiyo swali. Sasa katiba nayo inasema there's freedom of worship hapa Kenya. So tume propose sheria ambayo inajaribu kubalance freedom of worship pande moja na pande ingine ina balance usalama wa wananchi.
Mbali na taarifa hiyo, kitengo cha